Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni wapendwa wanafunzi wetu wa diploma hii maalum kabisa ambayo inatolewa na African Academy, taasisi yenu ambayo imejitolea kutoa elimu hii ya msingi wa dini tukufu ya Kiislamu, tena kwa gharama nafuu kabisa ambayo inawafikia katika maeneo ambayo mpo. Katika vipindi vilivyopita tuliangalia katika sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuliangalia kwanza nasaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini tukaangalia haki ambazo sisi kama waumini, kama Waislamu tunatakiwa tumfanyie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika vipindi hivi vya leo tutaangalia mu'jizati rasuli sallallahu alaihi wasallam allati tahaqqaqat fi hayatihi, yani ile miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo ilipatikana katika uhai wake. Lakini bado tutakwenda kuangalia hata miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyopatikana baada ya kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii, ndugu zangu wanafunzi, ni eneo muhimu sana kwa Muislamu kuweza kulifahamu pale ambapo anapotakiwa kumfahamu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu swala la muujiza ni sehemu, kama wanavyosema wataalamu, ni part and the parcel of the prophets, ni sehemu isiyogawanyika ambayo huwa inaambatana na mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mitume wote ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliwapa miujiza ili kuweza kuthibitisha ukweli wao na kuweza kuonyesha kwamba wao wana nguvu za ziada ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amewapa kuliko zile walizowapa wanadamu wengine. Kwa hiyo tukiwa tunazungumzia muujiza, nini maana ya muujiza? Tulete ainisho ambalo wanachuoni wetu wamelituambia kutufahamisha maana ya muujiza. Muujiza kwa mujibu wa maainisho ya baadhi ya wanachuoni, kila mtu ameainisha katika mwelekeo wake, lakini nimechukua wanachuoni wa sheria wanasema wa hiya al-aya allati la ya'ti biha illa al-anbiya alayhim salam. Muujiza ni alama ambayo haiwezi kaletwa alama hiyo, dalili, ushahidi ambao ushahidi huo hauwezi ukaletwa isipokuwa unaletwa na mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala awe radhi nao. Mimma yu'jiz al-ibad an mithliha, miujiza au mambo ambayo wanadamu wanashindwa kuleta mfano wake, yani ni kitu ambacho kiko nje ya uwezo wa wanadamu wa kawaida. Hii ndiyo inatambulika kama miujiza. Na hii almu'jizat qad yu'lam biha thubutu sani, yani lengo hasa ni kumfikisha mwanadamu kuweza kuelewa kwamba aliyoitengeneza miujiza hii ni nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile wasidqur rasul, na ukweli kwamba huyu aliotumwa sasa ni mtume wa kweli, kwa sababu amepewa kitu ambacho sisi wengine wote hatunacho. Na wanachuoni wakasema wala tahsulu almu'jiza alkhariqa lil'ada illa ma'a an-nubuwati as-sadiqa, na mara zote huwa haitokei muujiza ile alkhariqa lil'ada ambaye yani uko juu ya ada zote zinazotarajiwa isipokuwa kutoka kwa mitume ambao wamepewa utume na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile wakasema waqad yahduth li ba'd al-ibad karamat, inaweza ikawatokezea baadhi ya watu wakawa na karama, yani Allah Subhanahu wa Ta'ala kutoka na uchamungu wao au kutokana na kwamba Allah akawapendelea katika jambo fulani akawapa karama ambazo zile karama zinakuwa wana uwezo wa kufanya baadhi ya mambo tofauti na wanadamu wengine. Sasa ile haitwi muujiza, ile inaitwa karama, na haiwezi ikafikia daraja hata siku moja ya miujiza aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini vile vile kuna vitu vinavyoitwa khawariq, yani mazingaumbwe, vitu ambavyo mara nyingi vinaletwa na wachawi na watu wengine, na wana uwezo wakafanya aina fulani ya muujiza wachawi. Maana mtu anaweza kuwa anasafiri na ungo mathalan. Sio kawaida mtu kusafiri na ungo ukasema kwamba ule akasema mimi mtume naweza kusafiri na ungo, utajua kwamba ni mchawi tu, kwa sababu ameshirikiana na mashetani na nini katika kutekeleza lile jambo lake. Kwa hiyo lazima tutofautishe hivi vitu.
Leo tunazungumzia sisi muujizat, yani ile miujiza ambayo aliifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika uhai wake na miujiza ambayo aliifanya akiwa amefariki. Tuanze na muujiza wa kwanza ambao umerekodiwa katika vitabu vyetu vya sira. Ni muujiza wa kuweza Mtume sallallahu alaihi wasallam kutabiri kuwepo na upepo mkali sana katika vita vya Tabuk. Na hii imesimuliwa na baadhi ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanasema alituambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, satahubu alaikumul laila rihun shadida, kwamba leo utawaijieni upepo mkali sana. Fala yaqum fiha ahadun minkum, basi asisimame mtu yoyote miongoni mwenu, asisimame wima. Faman kana lahu ba'ir faliyashudda iqala, yule ambaye ana ngamia wake, ana mnyama wake, basi amfunge vizuri, funge barabara. Hii hadithi ni muttafaqun alayhi, yani imepokewa na Imam Bukhari na Imam Muslim, kwa maana kwamba ni hadithi sahihi. Qala Abu Hamid radiyallahu anhu, rawi alhadith, Abu Hamid ambaye ni rawi hii hadithi anasema, fahabbat rihun shadida, kweli kabisa usiku ule ukatokea upepo mkali sana. Faqama rajul, lakini mmoja kati miongoni mwetu akawa amesimama, hakufuata maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba asisimame mmoja wenu, kwa sababu mtu anapokuwa amesimama anakuwa mwepesi zaidi, na kwa wale ambao wameshuhudia vimbunga na nini, wanaona kabisa watu kimbunga kikija, basi watu wanakaa chini, wanajiegemeza, wanakuwa wazito kidogo au wanalala. Lakini ukisimama unapelekwa na ule upepo, kwa sababu unakuwa unashindana na upepo, kwa sababu wewe ni kiwiliwili ambacho kimesimama. Faqama rajul, mmoja akasimama, fahamalathu rihi faalqathu bijabali tay, basi upepo ukambeba. Sawa, fahamalathu rih, upepo ule ukaja ukampepa, faalqathu bijabali tay, ukaenda ukambamiza katika mlima ulikuwa unaitwa nini? Mlima wa Tai. Sasa hili jambo ni jambo la muujiza, kwa sababu unaweza kusema si utabiri wa hali ya hewa bwana. Sasa kama ni utabiri wa hali ya hewa katika zama zile hakuna vyombo, hakuna satellite, hakuna kitu chochote ambacho kinaangalia harakati za mawingu na upepo na bahari, kwa hakuna, isipokuwa watu walikuwa wakiangalia nyota na vitu vingine, na ilikuwa sio rahisi mtu kutabiri kwamba kitu hichi kitatokea katika usiku wa leo. Kwa hii ni moja katika muujiza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao aliutabiri na masahaba wakathibitisha na wakauona akiwa yuko hai. Nyingine ni kutabiri Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kushindwa Wafurs na Warumi. Tunafahamu ndugu zangu wanafunzi kwamba katika historia ukisoma, dola mbili kubwa ambazo zilikuwa zikishindana kama ni super power ilikuwa ni Roman Empire na Persian Empire. Roman Empire tunajua kwamba makao yake makuu yalikuwa ni Rome, lakini ilitawala maeneo yote ya Mashariki ya Kati mpaka Egypt na maeneo mengine. Na Persian ni dola ya wenye kuabudu moto ambayo sasa hivi tunaita kwamba ni Iran na Iraq, ndio maeneo ambayo ilikuwa dola ya Persian. Hawa walikuwa ni washirikina na hawa walikuwa ni manasara, yani Wakristo. Sasa ikatokea vita, na ilikuwa vita baina yao mara kwa mara. Ikatokea vita ambavyo Warumi sasa ambao walikuwa wametawala mpaka katika maeneo ya Alexandria, Egypt kule na maeneo mengine, Wafursi wakawarudisha nyuma, wakawashinda. Kwa hiyo Warumi wakawa wameshindwa na ardhi yao nyingi sana ikawa imechukuliwa na Persian na Wafursi. Kilichotokea ni kwamba katika mji wa Makka tayari Mtume sallallahu alaihi wasallam anahubiri Uislamu, anazungumza tumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja peke yake, yeye ni mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa washirikina wa Makka wakajihisi kisaikolojia kwamba wao wako karibu zaidi na washirikina wa Fursi ambao wanaabudu moto, kwa sababu wote wanaabudu viumbe. Na Waislamu walioingia katika Uislamu kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakajihisi kisaikolojia kwamba wao wako pamoja na Warumi, kwa sababu Warumi ni Wakristo, Manasara, na wote pamoja kwa kuna tofauti, lakini ni dini za Ahlul Kitab, yani kuna vitabu vimeteremshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na mitume wameteremshwa kupitia katika dini ya Uislamu, ambayo baadhi yao walijinasibisha kwamba wao ni Manasara. Ala kuli hali ni kwamba kukawa kama kuna aina fulani ya ushabiki kati ya wenye kuabudu shirki, wenye washirikina na hao ambao wanajinasibisha na vitabu vya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambao ni Waislamu na Manasara.
Kwa hiyo washirikina wa Maka kawa wanasema, mnaona sasa wenzenu kule wameshindwa kule, ambao wanasema kuna Mungu wameshindwa, wanasema kuna Mungu mmoja si Mungu watatu, wameshindwa wale ni ndugu zenu wale, na sisi tutakuja kuwashinda hapa katika mji wa Maka pamoja na huyu Muhammad wenu. Kwa hiyo ikawa kuna aina fulani ya ushabiki ambao ulijitokeza katika mji wa Maka. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati Rum imeshindwa, akatabiri kwamba Rum kweli imeshindwa, lakini ni miaka michache ambayo haitazidi miaka 9, Rum watakuja na nguvu mpya na watawashinda Wafursi katika vita vingine vikubwa vitakavyojitokeza. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anawaambia masahaba zake kwamba kweli Rum imeshindwa, lakini katika miaka isiyozidi 9 Warumi watakuja tena na nguvu mpya na watawashinda Wafursi katika vita vyao. Na kweli Qur'ani ilikuja ikateremka katika surati Rum, na Qur'ani imetaja mpaka jina la sura inaitwa surati Rum, sura ya Warumi, ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema Alif Lam Mim ghulibatir Rum, imeshindwa Roma, fi adna al-ardi, katika maeneo yaliyopo karibu na sisi, wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun, lakini baada ya kushindwa Warumi wao, baada ya kushindwa nao watashinda, fi bid'i sinin, katika miaka michache isiyozidi miaka 9. Lillahi al-amru min qablu wa min ba'du, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio mwenye kumiliki mambo yote. Wa yauma idhin yafrahu almu'minun, na siku hiyo ambayo Warumi watashinda, Waislamu waumini watafurahi. Kwa nini? Binasrillahi yansuru man yasha, kwa nusra ya Mwenyezi Mungu ambaye anamnusuru amtakaye. Wa huwa al-azizur rahim, Mwenyezi Mungu ni mwingi wa nguvu, mwingi wa rehema. Sasa hii ni tanabu, ni utabiri ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaeleza masahaba zake, na kweli ulitokea na ulithibitishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na vita vilikuja vikafanyika na Warumi wakashinda katika kipindi ambacho hakikuzidi miaka 9. Hii ni muujiza ambaye haiwezi kuileta mtu mwingine isipokuwa ni mtu ambaye amepewa vipawa maalum, amepewa nguvu maalum na Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kuthibitisha kwamba yeye ni mtume. Ndugu zangu, hapa kuna maelezo mengi ya nini, kwa nini Waislamu walifurahi. Nadhani kipindi hakiruhusu na muda uruhusu kuweza kuelezea mahusiano yaliyokuwepo baina ya Wakristo na Waislamu, Manasara na Waislamu kwa dhidi ya washirikina. Lakini muujiza mwingine ambao ulitokea katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni muujiza uliotokea katika kipindi cha masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunaelewa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alihama kutoka Maka kwenda Madina. Na alihama kwa sababu gani? Ya mateso makubwa ambayo Waislamu walikuwa wakifanyiwa katika mji wa Maka. Wengine mwanzo walienda Ethiopia, lakini baadaye Mtume sallallahu alaihi wasallam akaandaa mazingira ya Waislamu kuhamia katika mji wa Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipohamia katika mji wa Madina na kutengeneza dola ya kwanza ya Kiislamu, kukawa mushirikina wa Maka kila mara wanaandaa maandalizi ya kuwavamia Waislamu, kuanzia vile vita vya mwanzo ambavyo vilikuwa ni vita vya Badr ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliandaa kwa ajili ya kurudisha kushika msafara wa biashara, kwa sababu Waislamu walitaifishwa mali zao zote na washirikina. Kwa hiyo ilikuwa wanataka warudishe zile mali waweze kujikimu katika kimaisha. Ikatokea vita vikubwa, vita vya Badr, lakini baadaye tena ikaja ikatokea vita vya Uhud. Kwa hiyo ikawa kuna vita kati ya Waislamu na washirikina wa Maka, na ikawa sasa ni wadui mkubwa baina yao. Lakini kuna wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ameandaa jeshi kubwa kabisa la kwenda kuvamia mji wa Maka, kwa sababu tayari kuna uadui. Na wakati wanafanya haya maandalizi wanayafanya kwa siri kubwa sana. Lakini subhanallah, mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tena sahaba huyo alishiriki katika vita vya Badr, yani ni mtu wa karibu sana wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye anajulikana kwa jina la Hatib ibn Abi Balta'a radhiyallahu anhu. Huyu Hatib ibn Abi Balta'a akapata wasiwasi, akaona sasa sisi Waislamu tunaandaa jeshi kubwa kwa ajili ya kwenda kupambana na washirikina wa Maka, lakini kule Maka kuna ndugu zetu. Na yeye akawa anafikiria ndugu zake, kwa sababu anasema mimi kabila langu sio kubwa sana, wananitegemea mimi kama kiongozi wao, pamoja na kuwa wamebaki katika ushirikina wao. Sasa hakuna mtu atakayewapa taarifa, jeshi lile likienda wanaweza wakaathirika. Kwa hiyo akawa na lengo sawa, wapelekee tu taarifa, ndugu zangu, kuna sisi tunakuja, sisi Waislamu tunakuja Maka, kuweni na tahadhari, jeshi linakuja, kuweni na tahadhari. Lengo lilikuwa ni hilo, lakini vyovyote tutakavyoelezea lilikuwa ni makosa na ilikuwa ni khiana ambayo Hatib ibn Abi Balta'a ameifanya kwa jeshi la Kiislamu na amemfanyia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akaandika barua Na ile barua akampa mwanamke mmoja ambaye alikuwa anakwenda Maka, akamwambia ifiche sehemu ambayo haitaonekana, na yule mwanamke akaificha, na hakuna mtu anayejua zaidi ya Hatib ibn Abi Balta'a na yule mwanamke. Kwa hiyo mwanamke akawa amekwenda sasa kwa ajili ya kupeleka ile barua katika mji wa Maka. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akafahamishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwamba kuna mtu amebeba barua ambayo inakwenda kutoa siri ya jeshi la Kiislamu litakalokwenda katika mji wa Maka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwagiza Ali ibn Abi Talib, Az-Zubair ibn al-Awwam wal-Miqdad ibn al-Aswad radiyallahu anhum, masahaba watatu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba jamani, kuna tukio limetokea sio zuri, fanyeni haraka mumfuate huyu mwanamke anaelekea katika mji wa Makka kutoka Madina, ana sifa zake hizi na hizi na hizi, na barua anayo na ameificha katika sehemu ambayo haionekani kirahisi. Kwa hiyo lazima hiyo barua irudi, isiende Makka. Kwa hiyo wakapewa assignment hawa masahaba watatu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Intaliqu hatta ta'tu rawdatan khakh, nendeni mpaka katika eneo ambalo nimewaelekeza katikati ya Makka na Madina, mtamkuta mwanamke mmoja miongoni mwa wanawake wa kishirikina anayo barua amepewa na Hatib ibn Abi Balta'a ila almushrikin, awapelekee mushrikina wa Makka. Ali radhiyallahu anhu anasema fadraknaha tasiru ala ba'irin laha, tukapiga farasi zetu mpaka tukamkamata yule mwanamke, yupo katika ngamia yake, yuko peke yake. Tukamwambia alkitab, leta barua uliopewa. Faqalat ma maana alkitab, mnakusudia nini? Kama kuna barua, barua gani? Akajifanya kama hajui kabisa. Tukainamisha ngamia yake chini, tukamshusha na tukaanza kumsisitiza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hawezi kusema uongo, utatoa barua au tutakufanya mambo mabaya, yani ukamtishia kabisa, tutakuburuza mpaka katika mji wa Madina. Alipoona jamaa wako serious na hawacheki, akaingiza katika nguo zake ambayo ameificha, sijui kwenye nywele aliifungia, yani katika sehemu ambayo sio rahisi kuikamata, akaitoa ile barua akawapa. Ikawa kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na maelezo haya ndugu zangu yapo katika Bukhari, ni maelezo sahihi yaliyothibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo alipofika wakamrudishia, ikatokea kutokea, sio sehemu yetu kuzungumzia aliyojitokeza, lakini mwisho kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimsamehe Hatib ibn Abi Balta'a. Kwa sababu gani? Kwa sababu alifanya fiqh almuwazanat, aliweka katika mizani mambo mazuri aliyoyafanya Hatib na hili ambalo wamelifanya, na akachukulia sababu za kufanya. Kwamba katika mambo mazuri ambayo Hatib ameyafanya ni kwamba alikuwa katika vita vya Badr, na watu walioshiriki katika vita vya Badr Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawaheshimu sana, kwa sababu anasema sijui Mwenyezi Mungu amewaambiaje baada ya vile vita. Inawezekana amewaambia nimewasamehe yote mtakayoyafanya baada ya vita vile, kwa sababu walijitoa muhanga kwelikweli. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaogopa na akawakataza hata masahaba zake wasimguse, wasimwadhibu, wasifanye kitu chochote kwa Hatib ibn Abi Balta'a. Basi alimpa tu maneno ya kumpa nasaha. Ashahid hapa katika maelezo haya ndugu zangu wanafunzi ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alijuaje kwamba Hatib ibn Abi Balta'a ameandika barua, amemkabidhi mwanamke anayesafiri naye peke yake, na amefika naye katika mji huo akataja na jina, baina ya Makka na Madina, na akaambia ameficha katika sehemu isiyoonekana. Sawa, hii ni nini? Ni muujiza wa kuthibitisha utume wake sallallahu alayhi wasallam. Kwa ndugu zangu, hii ni baadhi ya miujizat ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliidhihirisha mbele ya masahaba zake akiwa bado yuko hai. Muujiza mwingine ni muujiza uliotokea kwa sahaba Abu Huraira radhiallahu anhu, pale alipokuwa ameijiwa na shetani zaidi ya mara mbili. Shetani anamuijia Abu Huraira katika sura ya kibinadamu na Abu Huraira haelewi, na imesimuliwa kwa Abu Huraira radhiallahu anhu kwamba shetani alivaa sura ya kibinadamu na atamuijia Abu Huraira, na alimuijia mara ya kwanza akamwibia chakula ambacho kilikuwa kimetolewa kama zaka kwa ajili ya kuwafikishia wanaostahiki. Yule bwana akaja, lakini kumbe ni shetani katika sura ya kibinadamu, akaiba. Abu Huraira akamkamata. Alipomkamata basi akaanza kujitetea, unajua ndugu yangu, familia kubwa, njaa, matatizo, sijui na nini. Abu Huraira akamsamehe, akamwambia haya, nenda. Lakini ile amana Abu Huraira akabidi amueleze Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia kuna mtu alikuja leo, nilimkamata, aliiba chakula cha zaka, lakini akanielezea matatizo nikamwacha.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, amma innahu qad kadhabak, huyo alokuja amekudanganya, wasayaud, lakini atarudi mara ya pili. Abu Hurairah anasema nikaelewa kwamba yule mtu atarudi kwa sababu nimeambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini akarudi kweli yule mtu mara ya pili, akaja kwa Abu Hurairah naye akafanya mambo yale yale, lakini akamweleza maneno tena zaidi ya yale na shida nyingi kabisa. Kwa Abu Hurairah hakujua, anajua kwamba huyu ni mwanadamu mwenzake, akamsamehe tena, sasa maneno yake yamenitosheleza, akamsamehe. Akaenda akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwambia atarudi tena, na kweli akarudi na mara ya tatu, akawa ni kama vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyomueleza. Lakini mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Abu Huraira, ya Aba Huraira, ta'lam man tukhatib mundu thalathati layali, mundu thalathati layali, unajua ni nani ambaye unaongea naye masiku matatu yaliyopita, kila siku unaletea taarifa zake? Qala la. Abu Huraira akasema mimi simjui. Qala dhaka shaitan, ulikuwa ukiongea naye ni sheitani, sio mwanadamu. Sasa hapa hawezi mtu kuelewa hilo isipokuwa ni mwanadamu ambaye amepewa elimu maalum na Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kuweza kumaizisha kwamba huyu ni mwanadamu na huyu ni jini au huyu ni sheitani, isipokuwa ni nani? Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni miujiza ambayo imesimuliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wakati wa uhai yake na ilifanyika mbele ya maswahaba zake. Lakini muujiza mwingine ambao umenasibishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni muujiza wa kutabiri yatakayotokea katika umma wake katika siku zinazokuja. Mfano, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa taarifa kwamba umma wake sio tu utakuwa unapambana katika nchi kavu, lakini watavamia bahari na watakwenda kupambana na mataifa mengine baada ya kutoka nje ya ile bahari. Na haya maelezo yamesimuliwa na Ummu Haram binti Milhan. Haya ni mambo ya ghaibia ambayo hakuwepo mwanadamu ambaye anaweza kufanya nini kuyafahamu, lakini yalithibiti mambo haya baada ya kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tofauti hapa ni kwamba yale mengine yalitokea wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa hai, lakini haya yalithibiti baada ya kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliyezungumza akiwa yeye yuko hai, hayakutokea katika uhai wake, lakini yakaja yakathibiti vile vile kama alivyoeleza baada ya kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Khabar Ummu Haram bint Milhan anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alimueleza akasema, nas min ummati uridu alayya uzatan fi sabilillah, ni watu katika umma wangu wameonyeshwa mbele yangu wakiwa ni watu ambao wanakwenda kufanya jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yarkabuna thabji, yani wanapanda juu ya boti, wanapanda juu za meli. Hadha albahr mulukan ala alasirra, yani ni wafalme katika vitanda vyao, sawa, kama vile walivyokaa katika vitanda vyao, kwa maana zile anafananisha na zile boti ambazo watakwenda nazo. Qalat Ummu Milhana akasema, Ummu Harami akasema, faqultu ya Rasulullah ud'u Allah an yaj'alani minhum, ewe mtume Mwenyezi Mungu, niombee kwa Mwenyezi Mungu anijalie niwe miongoni mwa watu ambao watakuwepo katika hao masahaba maaskari ambao watakwenda katika vita baharini, yani watavuka bahari kwenda katika jihad fi sabilillah, niombee na mimi niwe miongoni mwao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuombea, kisha akamwombea kwamba awe miongoni mwao, akainamisha kichwa chini, kisha akawa ametabasamu. Ummu Haram akasema, faqultu wama yudhikuka ya Rasulullah, kitu gani ambacho kinakufurahisha mtume wa Mwenyezi Mungu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akarudia yale maneno akasema, nas min ummati uridu alayya, ni watu katika umma wangu nimeonyeshwa picha zao, ghuzatan fi sabilillah, wakienda kupambana kwa ajili ya njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema mara ya mwanzo. Faqultu ya Rasulullah ud'u Allah an yaj'alani minhum, nikamuomba tena Mwenyezi Mungu, naomba na mimi nijalie niwe miongoni mwa watu hao. Qala anta minal awwalin, basi wewe utakuwa ni miongoni mwa watu watakaosafiri nao msafara wa mwanzo kabisa. Farakibat al-bahr fi zamani Muawiya ibn Abi Sufyan fasuri'at an dabatiha hina kharajat min al-bahri fahalakat. Na katika ule msafara wa mwanzo wa masahaba katika zama za Muawiya ibn Abi Sufyan, wakati akiwa Muawiya ibn Sufyan ndo khalifa wa Uislamu, na ndo Waislamu walivuka sasa bahari kwenda maeneo mengine kwa ajili ya kufanya jihad. Mtu wa mwanzo aliyokuwepo katika ile boti alikuwa huyu mama Ummu Haram. Kwa sababu gani? Alishatabiriwa na nani? Na Mtume sallallahu alayhi wasallam tangia wakati ule, na yeye ndo alielezea na akaelezea kwamba ni kweli yale alionieleza Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiyo yaliyotokea. Na kweli baada ya kutoka katika vile vita alivyoshuka Kutoka katika ile meli aliyokuwa nayo, bahati mbaya farasi wake akamwangusha, akamwangukia juu yake, na yule sahabia wa kike akawa ni mwenye kufariki radhiyallahu anha. Ndugu zangu Waislamu, haya yalikuwa ni maelezo ya mwanzo ambaye yanazungumzia muujiza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.